Mambo ya impeachment ya Gachagua naona inaendelea vizuri hiyo process kuanzia day one mpaka leo. Sheria imefuatwa kwa mara ya kwanza, imefuatwa vizuri mpaka mwisho. Sasa saa hizi tunapoingia siku ya kesho ambapo tunamaliza hii maneno, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ikifika Friday asubuhi watakuwa wamesha name new deputy president. Kwa sababu hii moja, huyu ambaye amekuweka amekuwa muasi na maneno yake peke yake ndio inafanya huyu jamaa aende nyumbani. Sasa on Friday vile mimi nimesikia, unajua mimi nadili na NIS, hao ndio wananiambianga vile Kenya inaendelea. Watu wengi wanafikiria kwamba Kindiki anaenda kupewa deputy president. Kama uko hapa usikie, Kindiki haendi kupewa deputy president, si Anne Waiguru na si Kimani Ichung'wah. Hii kiti ya deputy president imesemekana through NIS na wameambia Ruto, na hata mimi nikaambiwa hiyo habari. Hiyo kiti inaenda kupatiwa mtu anaitwa Wycliffe Musalia Mudavadi. Ndio sasa ajipange. Hii kiti nataka usikie vizuri. Nataka usikie vizuri. Hii kiti wakipea mtu kutoka Mount Kenya, hii ni miaka 7 imebakia. Wakifanya mistake wapeane mtu kutoka Mount Kenya, atajijenga nayo na atatengeneza pesa. Kufika 2029 kumng'oa hapo itakuwa ni ngumu, na atapatia ule ambaye atakuwa anataka kusimama hiyo kiti mwenye Ruto anataka 2029 ajipange, itakuwa ni ngumu. Sasa tunakata mizizi mapema mapema, ndio Musalia aanze kujipanga saa hii. Ikifika 2029 akuwe na pesa ya kutosha, amezunguka Kenya yote akilonji miradi Kenya vile Ruto alikuwa anafanya. Sasa tukienda Mashujaa Day tutakuwa na the new deputy president atakuja kama mgeni. Sasa Bwana Spika, nataka kumalizia nikisema ya kwamba sisi tuko nyuma ya serikali ya William Samoei Ruto, aendelee hivyo hivyo. Huyu mtu wa jaketi kubwa akiwa raia Monday tumpeleke kotini ajibu mashtaka yote ya treason na ile ya kuiba, alafu mlima tutandaze ikiwe flat. Asante sana Bwana Spika.
Haya, asante sana Mr. Speaker kwa hii wakati. Mara ya kwanza ni ya Rigathi Gachagua. Sisi kama watu wa Rigathi Gachagua leo hatuna furaha sana kulingana na vile tunaona ile kitu. So tunaona haki yetu ishaenda. Jinsi ambayo Senate iko, sisi kama Rigathi Gachagua, mimi yenyewe nilisimama na Rigathi Gachagua, lakini leo advice nazampea Gachagua resign.
Resign tu mapema.
Ile kitu imetushinda, ile kitu ishaenda. Leo nimeiona, tumeona history imesema Gachagua akiresign leo atakuwa akipata 720,000 monthly salary, lakini akiwa impeached every month zero. Akiwa resigned atakuwa na driver, atakuwa na security, kila kitu atakuwa akipewa. Nyumbani atakuwa deputy. Lakini tukingoja hadi Friday tutaenda nyumbani hivyo venye tuko. So Rigathi Gachagua, kesi zetu zimeandikwa. Nimeona former president pia ametoka, uliiba kondoo, ametuma lawyer. Hata mimi muongezee Gachagua kesi ya kondoo yangu leo imesomwa. Sisi tulikuwa tunakuimpeach juu ya 5 billion. Kesi ya kondoo zimeongezwa juu. Hii baada ya tuponyoki Gachagua, hii tunaenda tu. Juu sasa penye tumefika na deputy. Deputy yenyewe kama wewe GM, ona huyo Oscar Sudi ndiye anaambia Rigathi Gachagua ulibaki na 2 weeks uende nyumbani. MP anaambia deputy president, tushakutoa WhatsApp group, wewe unaenda nyumbani. Admin, tunaomba admin arudishe Gachagua asome messages za mwisho akienda. Admin, rudishe deputy.
Aone last scene. Sasa hivi Rigathi Gachagua ni left ama left, ametolewa. Lakini tunaambia William Samoei Ruto, wewe ni rais ya Kenya mzima. Tunaomba Mheshimiwa Rigathi Gachagua akienda, Rigathi Gachagua tumesimama na wewe, umelipa lawyers, sisi tumepiga kelele hapa, kuna kitu. Mheshimiwa William Samoei Ruto, tunaomba Rigathi Gachagua akienda, baba akienda AU, hizi miezi 6 za kukampeni uweke baba hapa, shikilia hapo deputy kidogo. At least baba kuwe deputy president akule hata 4 months, juu haizi haja pesa, pesa hakuna mwenye anaweza haja. Akienda huko AU aende kama ako strong. Asante sana Mr. Speaker.
Okay, asante sana Mr. Speaker. Kwa majina kama vile wananijua naitwa Heart of Lion, in short wananiita Heart. Kwanza nashukuru Mungu, nimekuwa mgonjwa, Mungu ameniponya, nasema ni asante. So ile kitu nataka niongee na already mimi nilisimama hapa na nikaambia Rigathi Gachagua, umekuwa tasa wa chama na tasa wa siasa. Kwa sababu gani? Ukiangalia ndani ya serikali ya Mheshimiwa Ruto, ukiangalia mpaka ule former governor wa Machakos ako na chama yake inajiita Chapchap. Ukiangalia Mudavadi ako na chama yake inajiita ANC. Ukiangalia Wetangula ako na chama yake inaitwa Ford Kenya. Ukiangalia kila mwanasiasa ako na chama yake. Hata Jimmy Wanjigi wakati alikuwa ndani ya ODM akaanza kuona ODM inaanza kumzungusha hapa kule, akaenda akanunua chama ya Mwite ambayo inajiita Safina. Mimi nakuuliza Gachagua, ninaweza kufananisha na mnyama anaitwa ostrich. Ostrich yeye ako na mbio lakini hana akili. Gachagua, uko na pesa lakini ulikosa akili ya kununua chama yenye ingekutetea. Uhuru Kenyatta ako na chama inaitwa Jubilee yenye Gachagua ulidanganywa, ulikuwa unaivunja. So kwa maana mimi nakwambia hivi Gachagua, ukiangalia kina Martha Karua wako na chama, wewe peke yako ndio una chama, na chama ungekuwa nayo watu wako wangeongea kwa niaba yako. So kumaanisha Gachagua umepitia changamoto hizi zote kwa sababu uko na pesa, lakini ulikosa akili ya kununua chama. Nimetoka hapo. Mimi sahii nashukuru Mungu sana, Western imekumbukwa. Mudavadi sasa anaenda kukuwa deputy president, whether you like it or not. Hii inaenda Western, ishaenda, hii ishaenda. Nakwambia Mount Kenya sasa kuona ni shida. Mudavadi baba ishakuja, tunasema sasa Mudavadi, hii ni yetu, ishaenda. Sahii Waluhya tukuje pamoja, tuache kupiga kwetu, tuanze kuandaa mtoto wetu ambaye ni Mudavadi, ambaye tunajua 2032 yeye ndo atakuwa anakaa hapo juu. Kumaanisha sasa saa hii watu wa mlima, mimi nawaambia nekoru kumeshaharibika. Saa hii imeenda, finance ilienda, kila kitu ilienda. Saa hii pia mumeshindwa kutunza deputy president, pia imeenda. So mi nasema well done Mudavadi, well done Western. Wacha tusimame na Ruto na tunasema deputy inaenda Western. Poa.
Asanteni sana.
Deputy President alisalimia.